Wakati tulio nao ni wakati ule mvua inanyesha, ni wakati ule mafuriko yanakuja na upepo unavuma kwa kasi kubwa sana. Mpendwa, ninasema kwamba huu ni wakati ule ambao mvua inanyesha, mafuriko yanakuja na upepo unavuma kwa kasi kubwa sana. Sasa sijui nyumba yako umeijenga wapi, mpendwa? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo. Mpendwa, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kuweza kuungana nami ninapokuleteni habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, siku zote tunasema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anarudi na muda sio mrefu. Yesu anarudi muda sio mrefu. Nakwambia mpendwa kwamba Yesu anarudi, na ndio maana nimesema kwamba huu ndo ule wakati ambao mvua zinanyesha. Unaona mafuriko yanakuja na upepo uko unavuma kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo mpendwa, sijui nyumba yako umeijenga katika mazingira gani, sehemu gani? Maana dunia tulio nayo, wakati tulio nao ni nyakati za nyakati za mwisho, yaani tuko ukingoni. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litabaki milele, mpendwa. Na ndiyo maana siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, tukikwambia kwamba Yesu ndiye mkombozi wako. Wewe umeitwa na mimi nimeitwa, mpendwa, tumechaguliwa kwamba tuweze kuishi maisha matakatifu na tuweze kuwa nuru katika dunia hii ya leo. Tuache kufuata na kuiga ya dunia ya ulimwengu, kwamba tukae ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama ninayoyaona wewe unayaona. Sijui kama yale yanayotokea katika dunia ya leo, mpendwa, unayaona na unafahamu na unatambua maana yake na dalili, kwamba dalili hizo zimeonyeshwa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo mpendwa, lazima wewe kuanzia siku ya leo unapopokea ujumbe huu wa leo uanze kuchunguza na kuangalia, je, nyumba yangu nimeijenga sehemu gani? Nyumba yako wewe na umejenga kwa kutumia nini? Vifaa gani ambavyo unatumia kuijenga nyumba yako? Au umeijenga kwa kutumia vifaa gani? Maana kama dunia imeisha, kama dunia iko ukingoni, yaani kumaanisha kwamba tuko katika nyakati za nyakati za mwisho. Yesu anaweza akafika leo, Yesu anaweza akaja kesho, Yesu anaweza akarudi wiki ijayo, labda miezi 5 mbeleni au miaka 7, hatujui siku na saa, ndio tumeambiwa. Lakini ambacho tunafahamu kwa wazi ni kwamba anaweza akarudi muda wowote na wakati wowote ambao mimi na wewe hatuutegemei. Maana neno la Mungu linasema ni kama vile mwizi, majambazi wanapokuja kuvamia nyumba yako, yaani wewe unakumetulia nyumbani na familia yako, mna enjoy maisha, mna relax. From nowhere, yani mnasikia tu mtu anagonga tena kwa vishindo kwa kishindo kikubwa sana. Na ndipo yani ndio vile vile Yesu akirudi. Oh, haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Yani kishindo kile, kila mtu atajua kwamba kuna something so special, yani kuna tukio la ajabu, Tukio ambalo halijawahi kuonekana katika dunia hii, ndo atakuwa amerudi Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, na wewe ndugu unayetazama na kunisikiliza katika siku ya leo, nimekuletea ujumbe unaosema nyumba kwenye mwamba. Nyumba kwenye mwamba. Wewe umejenga nyumba yako sehemu gani? Maana watu wengi siku tulizo nazo, yani hawajiandai, hawako tayari, wala hakuna anayewaambia kwamba wapendwa ndugu zangu, Yesu anarudi. Mnayohubiriwa leo ni injili za mafanikio, injili za kutoboa, injili za kuinuliwa, injili za kuwa watu maarufu sana, maarufu sana, watu wanaojulikana sana, waimbaji maarufu sana wanaojulikana. Mpendwa na wewe mtazamaji unayenisikiliza katika siku ya leo, napenda nikwambie wazi kwamba utoaji wako hautakufikisha mbinguni. Wewe kuhubiri kwako neno la Mungu hili haitakufikisha mbinguni mpendwa. Wewe uwe ni unafanya kazi ndani ya kanisa lile jengo aliyojenga, ujitoe yani kadri uwezavyo. Hicho sio kibali cha kufikisha mbinguni. Wewe uwe ni mwombaji pendwa, nakwambia wazi kwamba hicho sio kibali cha kukufikisha mbinguni. Wewe utoe michango yote na mambo yote ufanye, uimbaji, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mwinjilisti, uwe shemas, uwe nani. Nasema wazi siku ya leo kwamba hicho sio kibali cha kufikisha mbinguni. Kitakacho kufikisha mbinguni tu mpendwa, ni wewe kuacha dhambi zako na kuishi maisha matakatifu na kutenda yale yanayompendeza Baba yetu wa mbinguni. Wewe pendwa, utii amri zake Mungu na sio za wanadamu. Najua wanadamu siku hizi tunateseka na kunyanyasika kwa sababu tunafuata masheria wanadamu wametungatunga hivyo hivyo tu, wakawekaweka hovyo hovyo, yani kwa kujinufaisha wao wenyewe. Sasa wakatuambia na sisi, you have to follow this, lazima ufuate na kutekeleza na kutii hizi kanuni, taratibu na mienendo ya kanisa la Pentekoste, la Roman Katoliki, la Wasabato, ushetani uliopitiliza. Kwa hiyo sasa watu au warokole wengi wamejenga au hizi nyumba zao. Pendwa, ninapoongelea nyumba sisemi kale kajumba ambako kumejenga na kwa matofali, sijui ni matofali ya kuchoma au ni yale ya cement au I don't know. Wewe unafahamu mwenyewe. Siongelee ile yani nyumba ambayo imejengwa physically katika kwenye udongo hapa duniani. Hapana, naongelea huo mwili wako uko wapi, umeuweka wapi siku zote? Hiyo nyumba yako iko kwenye nini? Maana tunasema ujumbe wa leo unakwambia nyumba kwenye mwamba. Mwamba. Unapoambiwa mwamba, yani hata yani lolote likitokea, wewe kama uko kwenye mwamba, anything that would happen haita kupa shida au wasiwasi. Kwa lugha nyingine, hautatikisika kamwe, maana uko kwenye mwamba. Yaje mafuriko, mvua zinyeshe, sijui ije vile vimbunga ambavyo vinatokea sana, kwa mfano Marekani, wanavita tornado hizi, iwe ni nini mpendwa, kama kweli hiyo nyumba yako, yani maisha yako, yani uhai ulionao, haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.
Pumzi unayoivuta mpendwa, maisha unayoyaishi kila siku endayo kwa Mungu, kama unajua wazi kwamba umeweka maisha yako au hiyo nyumba yako umeweka kwenye mwamba, mpendwa, hauwezi kamwe kutikisika. Haya maovu tunayoyaona katika dunia hii, unyanyasaji ambao tunaona katika dunia hii, wewe haya yote utaona kwamba si kitu mpendwa. Wanadamu hapa duniani kwa asilimia kubwa, na haswa hawa ambao wako serikalini, wanapigania akulinda maslahi yao. Ndio maana unaona kuna unyanyasaji uliopindukia. Mwovu anamlinda mwovu mwenzake. Na cha kusikitisha, ninyi mnaojiita Wakristo, warokole, wachungaji, wanani, mnashindwa kuwalinda wenzenu wapendwa katika Kristo Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hamjaokoka. Yaani sijui hata nieleze kwa namna gani. Yaani wokovu mlionao ni ule wa Mafarisayo na Masadukayo na wale walimu wa sheria, wanayosema na wanayotenda tofauti kabisa na ndo ninyi. Wanawadanganya. Serikali na dini haviingiliani. Sisi hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo tunaongelea mwamba, mwamba, nyumba yako, mwili wako, maisha yako. Wewe unamtegemea nani? Wanadamu wengi siku za leo wanakimbia kwa manabii. Oh, huyu nabii ni bora kuliko watumishi wengine. Wewe, huo sio utumishi wa kutoa pesa. Mtu kujiita mimi ni wa upako. I don't know. I do not fully understand. Yaani sielewielewi inakuwaje. Watu wengi wamekufa katika dunia ya leo, au warokole wengi, Wakristo wengi, yaani watu wamefia kwenye dini. Yaani mtu ameaminishwa kwamba asipokuwa ndani ya dini, yani awe na sehemu ambapo anajua mimi ni wa fulani, ni wa dini fulani, wanaamini kwamba atakuwa yeye hajaokoka. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, wokovu wapendwa, kama unanisikiliza siku ya leo, wokovu hauhusiani na dini. Wokovu pendwa hauhusiani na dini. Hakuna uhusiano wowote kati ya dini na wokovu. Hayo yote mnayofanya ni kujidanganya wenyewe, na ndio maana unaona hawa jamaa wanawachuma kweli kweli, wanawapotosha kweli kweli, mpaka mtu anakuambia wewe ukitaka muujiza mkubwa sana toa toa, ukitaka kubarikiwa sana toa toa toa. Unasemaje? Kwa hiyo huyu Mungu ni wa kuhonga honga ovyo ovyo tu, yaani muhonge Mungu ili kwamba akubariki. Mungu gani huyo? Mungu ninayemwamini mimi, Mungu Yesu Kristo ninayemhubiria, ni kwamba Mungu alishatupa vyote, na ndiyo maana maandiko yanasema wazi kwamba ukishampata Yesu umepata vyote, hautapungukiwa na lolote kwenye maisha. Tatizo ni nini? Hamtaki kumpata Yesu, mnataka mpate eti baraka za Yesu, lakini Yesu mwenyewe, yani Yesu mwenyewe haumtaki wewe. Kwa hiyo wengi wenu sasa mnaona kwamba manabii zenu ni bora kuliko Yesu, na ndiyo maana wengi wenu Mmekufa mkiwa hai. Kwa nini? Kwa sababu wakati tulionao ni wa hatari sana. Mvua zinanyesha, mafuriko yanakuja, upepo uko unavuma kweli kwa kasi kubwa sana, na kwa kitisho au kwa vitisho. Unaona mahubiri ya kila namna. Tunapoongelea upepo, mpendwa, usitoke nje ya nyumba yako eti unaenda kuangalia huo upepo ninaoongelea ni upepo gani? Mpendwa, ni upotoshaji ambao tunaona leo katika dunia ya leo. Hey, maana watu unawaambia pokea Yesu, hawataki. Pokea Yesu, wanaangalia nyuma huko. Pokea Yesu, hawataki. Ukibadilisha sasa, hizi ndo mvua, haya ndo mafuriko, na huu ndo upepo. Sasa ukibadilisha na kusema pokea magari, hehehe, wanaruka kama mende na sisimizi na panzi. Kusema pokea cheo, pokea biashara, pokea nini, wanaruka. Yani unakuta kama wanabadilika kuwa majini na mapepo pepo hivi. Wapendwa, nyumba zenu ziko wapi? Mmezijenga wapi? Nyumba yako mpendwa, niongee na wewe, yani niongee na mtu binafsi, yani mtu, yani yani kwamba naongea na mtu mahubiri haya niongee na wewe, wewe kama wewe, ili kwamba ujichunguze mwenyewe, maana wokovu sio wa jumla kwamba umeokoka familia yako imeokoka. Hapana, kila mtu lazima aamue mwenyewe. Na tatizo wengi wenu, mimi nasema kwamba mko sehemu mbaya. Kwa nini wewe unafia dini? Yani mpaka kwenye dini lako unaona mambo ya kishetani, maovu ya kila aina na kila namna, bado mnasimama pale, oh, nimeokoka Bwana na nini. Wewe, Mungu sio wa kuchezea wapendwa. Sasa tusome maandiko matakatifu, maana wengi wenu ambao mmeaminishwa kwamba ukiwa Mkatoliki, ukiwa Msabato, ukiwa Mpentekoste, ukiwa Mpresbyterian, ukiwa Muanglican, ukiwa mashahidi wa Yehova, Jehovah's Witness, au sijui ukiwa nani, ndo unampata Mungu huko. Mungu hapatikani kwenye dini. Mungu yuko kila mahali na kila sehemu, anatafuta a contrite heart, yani mioyo ya ambayo imenyenyekea, moyo ambao ni mkunjufu, moyo ambao ni wa unyenyekevu, sio ninyi wenye viburi, wachawi, wazinzi, waasherati, waongo, wasengenyaji, wambea, wachonganishi, watu ambao hamjui kufanya suluhisho. Tumesimama pale unajionyesha, mimi naimba praise and worship. Who cares? Nakwambia wazi leo, siku ya leo, kuimba kwako praise and worship, it doesn't help you in any way, kwa sababu wewe unaenda jehanamu. Kama wewe unajua wazi kwamba wewe umejishinikiza tu kwenye kanisa, kwenye dini. Mchungaji ananifahamu, eh? Mimi najulikana kwa mchungaji, mama mchungaji, askofu, sijui nani, Papa Francis. We, aliye na mbingu kati ya hao ni nani? Pendwa, nyumba yako hiyo ndo tunauliza wewe hapo ulipo. Tusome maandiko matakatifu hapa. Katika Mathayo sura ile ya 7 tunaanza mstari wa 24 tuishie mstari wa 27 hapa. Nitasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Kwa hiyo mtu mwenye busara anajenga nyumba yake kwenye mwamba. Ndio maandiko yanasema, mpendwa, mtu ambaye ni mjinga, ambaye hana akili, na kama wengi wenu mlivyo, na mnadhani kwamba hii ni lugha ya matusi. Hapana, haya ni maandiko matakatifu yanatofautisha kati ya mjinga na mtu mwenye busara kwenye mambo ya wokovu. Kwa hiyo anaendelea akasema, maana ametuambia mtu mwenye busara ni yule anayesikia maneno ya Yesu Kristo, habari njema ya wokovu, halafu mpendwa, anayatenda yale maneno au anatenda mapenzi yake Mungu. Sasa nasema mtu mwenye busara anayejenga nyumba yake kwenye mwamba, anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka, kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Naye kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Haleluya! Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, nao upepo ukavuma, ukaipiga nyumba hiyo, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ampendwa, tunaambiwa hapa habari za watu wawili na tunaongelea mambo ya wokovu. Na wewe uliyeokoka, na kuuliza siku ya leo, je, nyumba yako hiyo, mwili wako huo, maisha yako mpendwa, yako ndani ya nani? Maana hapa nasema anayeokoka kwa kusikia habari njema kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima, na ukakubali kumfuata Yesu na ukaishi kwa kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa kufuata maandiko matakatifu, sio maandiko ya wanadamu. Anasema mtu wa namna hii ni kama analinganishwa na mtu mwenye busara. Yani kwa lugha nyingine, huyu moja kwa moja ni mtu mwenye busara. Yani huyu ni mtu ambaye hafuati mafundisho haya ambayo tunasikia siku tulizo nazo, ambapo Yesu siku hizi hayupo tena wala hahubiriwi. Yaani watu wanataka mafanikio, injili za kutoboa na kufanikiwa na kubarikiwa. Hata hawataki kufanya kazi, wanataka waende wapewe maji ya upako, wanataka waende wapewe chumvi, wawauzie udongo, eti utawaletea mafanikio. Hawa ndio wajinga hawa ambao maandiko yanatuambia hapa, na wewe inawezekana ni mmoja wao. Sasa nakuuliza, nyumba yako hiyo, nyumba yako mpendwa, nyumba yako imejengwa sehemu gani? Maana wengi wenu mulisha kwisha kuanguka, japo mnaingia ndani ya ile kanisa, mnatoa sadaka, mnatoa vikumi, mnafanya yote, mnakimbia, oh, sio juu, unahangaika, unateseka. Wengine mpaka mnafunga, mnafanyaje? Ushaona Wakristo wa leo wanafunga eti Mungu ndo atende. Hivyo wapendwa, mnaelewa maandiko matakatifu? Yaani wanadhani kwamba kumfanya Mungu atende ni pale utakapofunga maisha yako yote. Oh, sijui funga miaka 1000, oh, funga siku 100, oh, siku ngapi?
Wapendwa, hatufungi na kuomba ili kwamba Mungu atende. Yaani ile tunafanya, pendwa, tunafanya mambo haya, tunaomba, tunafunga ili kwamba tumkaribie Mungu, tuondoe uchafu ndani yetu. Lakini watu wengi siku za leo wanaambiwa mnataka muujiza mkubwa, funga siku 40 kavu kavu, utakufa mzima mzima wewe. Mimi nakwambia utakufa mzima mzima. Na unielewe vizuri mpendwa, mimi sisemi kwamba kuomba na kufunga sio kitu kizuri. Yaani haya ndio maisha yenyewe ya kiroho. Lakini sasa hatufanyi hivyo eti Mungu ndo atatenda. Atende nini? Yaani yale ambayo yote alishatenda Mungu, wewe ndio unamfanya tende? Hapana. Yaani tunaondoa uchafu, tunamsogelea Mungu, tunamkaribia Mungu, na ndio sasa upako unaongezeka, eh? Upako unaongezeka. Kwa nini? Umeacha kuishi kwa kutumia zile five common senses, yaani kuona, kunusa, kuonja, sijui na haya mengine mengine, kuhisi, na hayo yote haya lazima yafe. Kwa hiyo una mwili lazima ufe. Ndo the main reason why we pray and we fast. Kwa hiyo tunaomba na kufunga ili kwamba huu mwili ufe, yaani huu mwili usongee na sisi. Sasa Wakristo wengi siku za leo mwili unaongea sana kuliko wao wenyewe. Hilo ni nyumba lako, hilo linaongea sana. Oh, unahisia unataka kufanya uzinzi, unafanya, yaani ukiangalia na ndo sasa mambo mengine sasa unakuta ni hatari. Wachungaji wa kike mashetani wamevaa masuruali wanahubiri Injili, na theolojia zao zinawaambia kwamba oh, mnaruhusiwa kuwa wachungaji, tunataka wachungaji wa kike. Wamevaa mataiti mbele, wanaonyesha kila sehemu. Jezebeli huyo madhabahuni, Jezebeli huyo madhabahuni. Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu linasema huyu ambaye ni mwenye busara, yeye ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba, na mwamba huyu ni Yesu mwenyewe. Asiyo kwamba huyu amvua na mafuriko na upepo havitampitia. Haya yatamfikia mpendwa. Na tunapoongelea mvua, tunapoongelea mafuriko na upepo, mpendwa, haya ni mambo mengi yakiwemo mahubiri ya leo ya kupotosha watu, wakiwemo manabii wa uongo wa kipindi hiki tulicho nacho, wakiwemo mitume wengi wa uongo wa kizazi hiki tulicho nacho, wakiwemo wachungaji wengi wa mishahara wa kizazi hiki tulicho nacho. Na pia mpendwa, mvua, mafuriko na upepo inaweza ikawa ni mapito wewe unayoyapitia kwenye maisha yako. Mpendwa, haijalishi kwamba umempokea Yesu Kristo, eti haya hayatakufikia wewe, yatakufikia. Mateso, mahangaiko, taabu na shida, magonjwa yatakufikia wewe. Maana wengi wenu mnajidanganya eti kwa kuwa mtu ameokoka hata kuwa mgonjwa. Ukisema neno ni magonjwa lazima yaondoke. Wewe aliyekwambia ni nani? Yaani wewe umeokoka kuliko wakina Paulo, wakina Yohana waliokatwa vichwa, Wengine wakasulubiwa kichwa chini, miguu juu, wengine wakadumbukizwa sijui kwenye mafuta na mambo mengine, wengine wakaweka kwenye moto wa Danieli. Hao wote. Kwa hiyo mpendwa, wewe kuokoka haimaanishi kwamba hautapitia haya yote. Yapo mpendwa, na ndiyo maana ni vema wewe ukahesabu gharama za kumfuata Yesu Kristo, gharama za wokovu wa kweli, asiyo kuepuka mateso na shida zingine. Haya yote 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 yatakufikia mpendwa. Hawa manabii wanaopotosha watu hawasikii wewe. Hawa mitume, hawa wachungaji wa mishahara wanaowapa maahadi za maneno yenye utupu hawasikii wewe, ambao wanakwambia lazima utoboe ukiwa Mkristo. Wakristo mtaishije? Yani maisha duni, na Yesu ashatoa vyote na nini. Achani udanganyifu wapendwa. Wahubiri wa namna hii ni kama mashetani, eti toeni ndio Mungu atakubariki. Hiyo kanuni ni kanuni gani wapendwa? Ukishampata Yesu umepata vyote. Tatizo wengi wenu hamjampata Yesu, maana hamumtaki, hamkubali. Kwa hiyo mpendwa, haya yote yatakufikia wewe, lakini kwa kuwa wewe ni mwenye hekima, mtu mwenye busara, unajua wazi haya hayawezi kukuangusha kamwe, hayawezi kukutoa kwa Yesu Kristo. Yani uwe na gari usiwe na gari, uwe na nyumba usiwe na nyumba, yani ni kama unaishi porini, sijui napitia magonjwa na mateso na vifo na nini, wewe unasema mpaka saa ya mwisho na sekunde ya mwisho, mimi na Yesu wangu. Huyu ndo mtu mwenye akili, mtu ambaye anasema neno la Mungu imetuambia ni mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, ambaye mwamba huu ni Yesu Kristo, na sio kanisa, na sio dini, na sio mtu mwingine. Ampendwa, ni Yesu peke yake. Yesu peke yake mpendwa. Wapendwa, tumpokee Yesu. Wapendwa, njooni kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kwa kuwa ndani ya dini sio kuwa kwa Yesu. Nasema hivi, yeyote ambaye yuko katika dini asije akakudanganya mtu kwamba kuwa ndani ya dini ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Haya ni mambo mawili tofauti. Maana watu wengi ni wajinga siku za leo, wako ndani ya dini, wanaamini kwamba baraka zinatoka kwa mchungaji, wanaamini kwamba upako unatoka kwa manabii zao. Wanaona kwamba manabii zao tu ndo wenye karama, wenye upako tu, kwamba wao hawana, yani sio viwango hivyo. Aliyekudanganya ni nani? Mungu wetu ni Mungu ambaye hana upendeleo wowote. Ni Mungu ambaye hana upendeleo mpendwa. Shida ni kwamba wewe haujajenga nyumba yako hiyo kwenye mwamba. Kwa hiyo nakwambia, jenga nyumba yako hiyo kwa Yesu. Haya yote ya dunia ujue kwamba unauseme wazi, ukiri kwa kinywa chako, useme ni mavi, nikimpata Yesu nimepata vyote. Unajua watu wanajidanganya. Hangaika, tafuta pesa, pambana. Mimi sijasema kwamba usitafute pesa, lakini hiyo isiwe ndio priority ya kwanza kwenye maisha. Kama wengi wanavyokufa eti wanatafuta mali. Yaani unapata tu pesa auto, kesho yake unakufa na unaenda motoni. Na neno la Mungu imetuambia wazi, itakufaidi nini mpendwa wewe upate yote ya dunia, uwe rais wa nchi, rais wa Marekani, ambao wengi wao wanakuwa ni hata mashoga, wanaeneza ushoga na uzinzi na uasherati. Wawe ni wa Biden, wawe ni wa Barack Obama, wawe ni wa nani, mpendwa, wanasapoti mambo ya ujinga. Neno la Mungu linasema ukipata hayo yote lakini mwisho ukakosa, ukaangamiza nafsi yako. Anasema mpendwa, wewe ukiukosa uzima wa milele, anasema itakufaidi nini hiyo? Na ndio maana nimekuletea ujumbe huu mpendwa. Watu wengi siku za leo au kizazi tulicho nacho, watu wengi, walokole wengi, Wakristo wengi ni wajinga. Wewe mtu anakwambiaje pokea maji ya upako? Yaani mtu anakwambia maneno matupu na unaona ni maneno matupu hadharani. Hata yaliyo maandiko matakatifu yenyewe hauyakubali, lakini eti kwa kuwa amesema mtumishi wa Bwana. Bwana gani? Eti mtumishi wa Mungu. Mungu gani? Mtumishi ambaye hakemei hata dhambi, mtumishi gani? Mtumishi ambaye hasemi au hakwambii wewe uishi maisha matakatifu. Huyu ni mtumishi wa Mungu gani? Kwa hiyo wengi wenu mmekuwa wajinga na nyumba zenu zimejengwa kwenye mchanga. Kwa lugha nyingine, yani hamna imani yoyote. You do not have faith. Hamumwamini Yesu. Maana kama ungemwamini Yesu, wao usingekubali kufia dini. Kuwa ndani ya Yesu Kristo mpendwa ni kuyakataa maovu yote ambayo hata serikali za leo zinatenda. Maana huu ndio ule muda mpendwa wa mateso, muda ambao au wakati ambao hata serikali yako haitapenda kukemea maovu. Wao wanajifanya eti serikali haihubiriwi. Ona watoto miguu twako hivi. Wewe uliye kwenye serikali, wewe si mwanadini, wewe sio mwanadamu. Sisi tunamhubiri Yesu Kristo na kodoa kodoa macho tu kama shetani au kama shemeji wa shetani au binamu wa shetani, eti hautaki kusikiliza neno la Mungu. Tusikemee maovu, rushwa, wananchi wanakufa, wanateseka, wengine wanauliwa, maovu yanaongezeka, na serikali inakwambia oh, msimseme rais ni mtakatifu wa takatifu. Mashetani hao, mashetani, mtakatifu wa takatifu. Anaenda kwa manabii wa uongo, anasapoti mambo ya kijinga eti ni rais, lakini Yesu hataki ahubiriwe. Kama mataifa mengi ya magharibi, nchi za Ulaya, Amerika huku hawataki kumsikia Yesu. Lakini tembea uchi, serikali, mapolisi watakuwa tayari kukulinda. Sherehe nyingi za kishetani za kipepo, unaona wapo mapolisi wamejazana pale kuwalinda watu wale, lakini wewe unayemhubiri Yesu Kristo wanakwambia toka hapa, toka, nenda huko. Hautakiwi kuwa kwenye a public properties na private, usiwe sehemu yoyote ile. Wanakwambia wewe Yesu hatumtaki. Halafu nasema hawa ndio viongozi wetu, marais wetu. Rais ni nani? Aliyekwambia wewe kwamba rais wenu sio mwanadamu ni nani? Eti mheshimu rais. Tumheshimu rais asiyeheshimu wanadamu wengine, asiyemtii Mungu, asiyemheshimu Yesu Kristo. Rais gani huyo? Hakuna rais ambaye ninamuona na thamani kubwa kuliko mimi. Hakuna rais yeyote duniani ambaye ninamuona ana thamani kubwa kuliko wewe. Nasema hivi, duniani hakuna kiongozi yeyote, awe ni wa dini awe ni nani, hana thamani kuliko wewe mpendwa. Huo utakuwa ni ushetani. Tasema ona hubiri injili gani hii mpendwa, nayokuambia sote tuliumbwa na Mungu yule yule ambaye anatuona kwa thamani ile ile mbele zake. Sema tu ametupa mpendwa kibali cha kuhudumu au cha kutumika katika viwango mbalimbali katika jamii. Sasa wewe Mungu amekupa kibali hicho, kwa nini ubadilike na wewe shetani na useme tusikemee maovu unayoyatenda? Pendwa, acheni kuwa wajinga, mfuate Yesu Kristo. Huu ndo mwamba ambao tunaongelea siku ya leo. Na kama wewe unajiona kwamba ni mwenye thamani, wewe ni mjinga, ni shetani. Maana shetani ndo anawadanganya watu. Yeye anawaonyesha ana thamani kuliko Mungu au anaweza kuliko Mungu, na kipindi yeye ni sisimizi, ni panzi shetani, ni mbwa shetani, na wote walio kwa shetani, maana ndo wanaotesa dunia. Ninyi ambao hamtaki kuisikiliza injili kamili ya Yesu Kristo inayowaleta mamilioni kwa Yesu. Nakwambia mpendwa, utakufa, penda usipende, asikudanganye mtu. Na ninakuuliza, ukifa leo, wewe hapo ulipo, ukifa leo unaenda wapi? Maana maandiko yamesema hivi, wale ambao ni wajinga wamejenga nyumba zao kwenye mchanga, mvua ikaja, upepo ulivuma, mafuriko yakaja, na nyumba ile ikaezuliwa. Na tena haikuwa kwa kiurahisi. Inasema maandiko matakatifu yanasema kwamba nyumba hiyo ilianguka tena kwa kishindo kikubwa sana, na ndio anguko la wengi ambao tunaliona siku tulizo nazo. Watu wengi wanaanguka tena kwa kishindo kikubwa sana. Kwa nini? Injili za mafanikio, kutoboa. Wana hawataki magonjwa, hawataki waishi maisha magumu. Wanasema maisha magumu sio kwa Mungu. Na wahubiri wengine wanawaambia hivyo. Yesu mwenyewe alisema hapa kwamba mvua mpendwa kwako zitafika, mafuriko kwako yatapita, upepo kwako utavuma. Sio kwa kuwa eti umeokoka haya hayakufikii. Maana na wakina Ayubu walikuwa wameokoka kweli, lakini haikuzuia mvua kunyesha kwao, mafuriko kupita kwao, na upepo kuvuma katika maisha yao. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego, my friend, wote walikuwa wameokoka kweli. Wakina Paulo, wakina Yohana, wakina Stefano na wengine wengi, wakina Yeremia, manabii wengi, wote walipitia haya, lakini anguko halikutokea. Kwa nini? Walikuwa watu wenye busara, wanajua wakimpata Yesu wamepata vyote vyote, na ni zaidi hata ya vyote. Sio ninyi mnaodanganywa na kupotoshwa kiurahisi. Pokea magari Yesu Baba. Mimi nakufundisha jinsi kanuni za kutoa na kubarikiwa na kutoboa kwenye maisha. Mambo gani haya wapendwa? Injili gani hizi? Injili gani hizi? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndio maandiko yanasema, na kisha haya mengine yote wewe unayoyataka. Mungu mpendwa anafahamu kwamba una uhitaji na mambo hayo, na naye atasupply according to his riches and his glory. Maana Mungu ana vyote vyote wewe unavyovitaka wewe. Tatizo, mmetoka ndani ya Yesu Kristo Nyumba zenu mumeweka kwa manabii, na ndio maana anguko ni kubwa sana. Ukiona watu nabii anawadanganya, funga mpaka mfe, Yesu anakuja. Kwa nini? Ni kwa sababu ninyi ni wajinga wapendwa, ni wajinga na wapumbavu. Wewe unajua wazi ukimpata Yesu, forget about mambo ya dini na nini na masadaka na nini. Sisemi kwamba msiendeleze kazi ya Mungu. Wewe utatoa kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza, sio vile wanavyoweka michango michango michango. Hivi wachungaji, mbona hamumuulizi askofu wenu, hivi hiyo michango ni Mungu amesema kweli, au yeye anataka watoto wake wakasomee Marekani, na wewe hata hauwezi kwenda kwenye private school hapo hapo Tanzania au Kenya? Yeye anakuambia amebarikiwa kwa sababu alikuwa ni mtoaji mkubwa. Shetani wewe, jambazi na tapeli huyu. Kwa hiyo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu ili kwamba wewe ujenge nyumba yako hiyo kwenye mwamba, na mwamba huu ni Yesu Kristo, ili kwamba mvua zikinyesha, mafuriko yakifika kwako, na upepo ukianza kuvuma, na ninaamini kwamba upepo huu, mvua zote ziko zinanyesha na mafuriko yameshafika, wewe nyumba yako isianguke. Kwa nini? Sio kwamba wewe ni mwenye nguvu, sio kwamba, hapana, ni kwa sababu umeshikiliwa na mwamba, mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Pendwa, wabarikiwa kwa kupokea maneno haya. Ujumbe huu unaishia hapa katika siku ya leo. Ni kusihi kwamba uwape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wapate kubarikiwa, wasije wakapotoshwa kwa kufuata dini, bali wamfuate Yesu Kristo. Mpendwa, anayekubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.